Labda niseme makumbusho ya Taifa ni kumbukizi ambazo zinapaswa kudumu karne na karne, na sisi tunasema kwamba unapozungumzia makumbusho ya Taifa ni lazima ukumbuke waasisi wa taifa hili. Kwa hiyo nichukue fursa hii kwa niaba ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kumshukuru sana Mheshimiwa Balozi wa China, yeye na serikali ya China kwa ukaribu na mahusiano ya miaka mingi sana baina ya serikali ya China na Tanzania. Kwa jana alinipigia simu akinieleza jambo ambalo mimi niliona kwamba ni la umuhimu mkubwa na hatukuwa na sababu ni kwa nini tuchelewe. Kwanza ni umuhimu wa makumbusho hii ya Taifa kuwa na kumbukumbu ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye yeye ni muasisi wa taifa hili, baba wa taifa na rais wetu wa awamu ya kwanza. Tukasema kwamba serikali ya China ikaridhia kutoa fedha kwa ajili ya kuandaa michoro ya kumbukumbu, yani sanamu ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ikionyesha kule taifa letu lilipotoka, na uwepo wa icon yake hii ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere itawafanya Watanzania wengi kurudi katika kuhakikisha kwamba ile misingi ya uzalendo ambayo baba wa taifa alituachia tunaendelea nayo. Kwa hiyo sisi tuko hapa leo kwa ajili ya kuonyeshana eneo ambalo statue ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere itawekwa katika makumbusho hii ya Taifa, kuonyesha yale mambo ambayo Mwalimu aliyafanya, na tunaamini kuwepo kwa statue hii itatufanya Watanzania wengi kuwa wazalendo, kuwa wa taifa na kukumbuka yale maono ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Lakini pia itatukumbusha serikali ya China ambayo tumekuwa nao karibu sana, mahusiano yetu yaendelee kuwepo katika miaka ijayo, na sisi tunawakaribisha sana wa China kuja kwetu kuweza kujionea vivutio mbalimbali vya taifa letu, lakini pia mashirikiano baina yao na sisi katika kuhakikisha kwamba makumbusho haya tunayatunza, tunayaenzi, yale mambo ambayo waasisi wa mataifa yote mawili kati ya China na Tanzania tunayaendeleza. Kwa hiyo nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Balozi kwa niaba ya Mheshimiwa Rais kwa kuridhia kujenga statue hii ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Lakini pia nichukue fursa hii kumshukuru sana balozi wa China kwa kutoa fedha zaidi ya dola milioni 1 ambayo nimezungumza naye siku ya jana, ilikuwa imekwama. Sasa tumekubaliana kwamba fedha hiyo sasa watatuingizia kwenye akaunti yetu ya Wizara ya Maliasili na Utalii ili iende kusaidia katika kutibu tatizo kubwa la majanga ya moto na majanga mbalimbali ambayo wizara hii imekuwa ikikumbana nayo. Kwa hiyo nichukue fursa hii kwa niaba ya serikali, kwa niaba ya Mheshimiwa Rais kumshukuru sana balozi wa China, kushukuru sana serikali ya China kwa kutoa shilingi dola milioni 1 ambayo ni sawa na bilioni 2 karibu pointi nne kwa serikali yetu ya Tanzania, kwa wizara yetu ya Maliasili na Utalii, kwa sapoti kubwa ambayo wanatupatia. Fedha hizo tutazitumia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakwenda kutibu tatizo la majanga mbalimbali ambayo tumekuwa tukiyapata, lakini tutajipanga vizuri kuhakikisha kwamba majanga hayo hayatokei tena. Nikushukuru sana Mheshimiwa Balozi, na pengine unaweza ukasalimia ukazungumza neno moja mitatu. Now you can say anything with regards to statue and support that you are giving to the ministry.
No. Okay. I only can speak English.
English, yeah.
Oh, okay. First, congratulate Your Excellency Mchengerwa be appointed as the Minister of Natural Resource and Tourism. This is the very important position, and looking forward to the closer cooperation with you and to push forward the friendship and the traditional relations between our two countries and two peoples. And secondly, we have a lot to cooperate. Next year will be the cultural and tourist year for the both sides. And I'm looking forward to the future cooperation and to have a lot of activities we arrange together. Third, and to show the friendship and goodwill from China, and the renowned sculptor of China donated a statue that which is a bronze one, and to as the image of the late President Nyerere. And we hope that important statue can be set up here in front of the main building of the National Museum of Tanzania to show to the public inside or abroad that how Chinese people cherish the friendship and how important the two countries' relationship. And Once again, thank you for your support to me and for your friendship to Chinese people. Thank you very much.
Thank you very much. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Balozi na nadhani mmemsikia vizuri. Anasema kwamba mwakani kutakuwa na ni siku ya itakuwa ni wakati wa utalii kwa China na wako tayari kuhakikisha kwamba tunashirikiana nao kwa pamoja. Tunatambua kwamba kumbukumbu zinaonyesha Wachina takriban milioni 120, 120 million people from China are moving abroad every year.
Every year, 150.
Every year. 150.
Yeah.
Wachina takriban milioni 150
In 2019, in the year 2019, before pandemic.
2019. Yeah. Kabla ya tatizo la janga la corona, Wachina takriban milioni 150 kila mwaka wamekuwa wakitoka China na kwenda abroad, kwenda nje ya China. Na sisi tukasema kwamba tuna kazi kubwa sana katika wizara hii kuhakikisha kwamba tunavutia utalii. Utalii ambao tunataka tuvutie ni utalii wa dunia nzima kuja Tanzania. Na sehemu ya target yetu kubwa itakuwa ni kwenda kutangaza utalii Afrika, kutangaza kwa kasi kubwa sana utalii Asia, kutangaza kwa kasi kubwa sana utalii Middle East, kule Middle East, lakini pia kutangaza sana utalii Amerika na kutangaza sana utalii China. Na tunaamini kwamba kwa idadi kubwa ya Wachina ambao wamekuwa wakitoka China kwenda kufanya utalii nje ya China ambao wametajwa kila mwaka kabla ya mwaka 2019 ni takriban idadi ya watalii milioni 150. Sisi tunaamini kabisa kwamba tuna kazi kubwa sana ya kufanya kutangaza utalii kule China wakaja kwetu Tanzania kwa sababu ya mahusiano mazuri kati ya Tanzania na China. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba kwa sasa idadi ya watalii tunaopata kutoka China hawazidi 45,000. Kwa hiyo tuna kazi kubwa sana ya kufanya baina yetu sisi na mabalozi wanaotuwakilisha kule nje ya mipaka ya Tanzania ili wakatangaze vivutio vya Tanzania nje ya mipaka ya Tanzania katika balozi zao ili tuweze kupata idadi kubwa ya watalii. Na nimemuomba Mheshimiwa Balozi ile idadi ya watalii milioni 150 sisi angalau waje kwetu milioni 3 tu au mpaka milioni 5 ili kutimiza ile ahadi yetu ya watalii milioni 5.
Ya milioni 5.
So we are requesting at least in 150 million tourists we should get at least 50, I mean 5 million tourists from China.
Yeah, let's join hands.
Sure, why not?
Yeah, thank you, thank you.
Thank you very much. Kwa hiyo tumewaomba angalau watalii milioni 5 tu na tutakapokuwa tumejipanga zaidi kuongeza vyumba kwa ajili ya watalii basi tutaangalia zaidi kwenda mbele zaidi. Lakini wa China takriban milioni 150 hufanya utalii duniani na sisi kwetu huja watu 45,000 tu ambao ni idadi ndogo sana. Kwa hiyo tuna kazi kubwa sana ya kutangaza utalii kule China ili angalau tupate watalii milioni 5 kutoka China kuja Tanzania ili kutimiza malengo ambayo wizara hii imejiwekea kuhakikisha kwamba tunapandisha pato la taifa, makusanyo na kuchangia katika mfuko wa takriban asilimia 33 ile ambayo tunaikusudia kuifikia. Asanteni sana.
Thank you.
Mheshimiwa, sanamu lini?